Salala ili dude. Ni mama. Hajawahi lakini kung'oa bado, lakini kwa vuta vuta lo. Yaani ningekirwa kidogo tu angeniibia. Tena ukimwangalia hutegemei hivyo, kijana ni nzuri wa sura, ni mtanashati, kampendeza sharobaro. Halafu hawa ndo wanaokuja kuchumbia ndugu zetu hawa, na ndugu zetu hawaelewi, wakishaona mtu kanaika suruali chini ya kiuno, anaona huyu ndo mume, kumbe hajui kama mvigego. Na ndio maana mitaani sasa hivi tunzaliwa mitoto kibaya haramu.
Kasongo yeye.
Haiwezekani mtu apita kwenye shamba ya mtu aiba, halafu ndarudi ndatia mimba mitoto ndio hivyo. Toto ukiambia halisikii, toto mkaidi, toto halielewi mbele wala nyuma, toto hata ulifanye nini, mbishi kashiba, toto maluni, toto shenzi halisikii mlo mwazima wala na disala hiyo sala yenyewe si asali basi. Kumbe mizazi yao yaja ikiiba kama hivi alo. Sasa mtu kama una shida, si bora uombe upewe? Ah, ni halinipendeza sasa hili jambo kwa kweli, linichukiza hasa. Na yule ameshanjua nda kwa Bisubira Sheha na mshitaki. Na kinkosa Bisubira Sheha, nenda kwa naibu wake Nzee Kibwana. Lazima iripoti nimfikishie, kwa sababu ile nisipo nikilifumbia macho, atakuja nitia ndo elewa. Watakuja kuniibia nife vinajiona mchana kweupe. Ah. Tena bora ningeke ni jembe hapa. Mtu akija atajua mwenyewe yuko shambani. Nda kwa sheha kwanza nitatoa ripoti. Ah! Angeniua lo. Tena hivi ukiangalia mihogo yangu bado midogo michanga hii. Haitakia nini hasidi huyu?